Amekuja mpaka Israel. Alichokuja kusema pale kwamba nitaleta nguvu ili kukitokomeza hichi kikundi ambacho kinachojiita cha Hamas, na kimepewa sura pia ya ugaidi kwamba hichi kikundi ni kikundi cha ugaidi, mtu kutetea nchi yake. Subhanallah. Ugaidi kama umeenda kulipua sehemu ambako hakuna nini, lakini watu watetea nchi yao muda mrefu wadhulumiwa. Masjidil Aqsa iko pale, watu wapo ndani ya swala wanakwenda kupigwa mabomu ndani ya swala, ndani ya swala mda wanapigwa hivi hivi. Hawa Hamas au hawa wa Palestina na wale wanaokuja kuwapiga mabomu ndani ya msikiti wao, msikiti wao, la ilaha illallah. Hivi yupi ni mkorofi zaidi? Yaani wale Hamas katika kujitetea kwao ndio wamepewa, wanasema ukitaka kumpiga mbwa wewe mpe jina tu, sema mbwa koko huyo, mbwa koko huyo. Utampiga tu kwa sababu mbwa koko kila sehemu hana thamani, hawezi kukamata hata panya. Sasa kutokana na hali hiyo, watukufu wa Waislamu na hata msiokuwa Waislamu duniani, tukienda mbele tukirudi nyuma, maiti zinazokufa Palestina, la ilaha illallah, wanazikwa kwenye kaburi moja kwa siku. Maiti zinazikwa maiti 50, maiti 80 zinazikwa kwenye kaburi moja, na sio kwamba ni mambo yanayofanyika labda kwa vificho. Ingieni kwenye mitandao muangalie, kaburi linachimbwa kwa lile greda, kisha maiti zinaingizwa mle zinafukiwa. Allahu akbar. Na bado wanasema wanataka wakaongeze nguvu. Sasa nguvu wanakitokomeza kikundi cha Hamas, nguvu au wanaenda kuwaua wa Palestina? Swali basita la kujiuliza, watu ambao wako kwenye nchi yao, wana mamlaka yao, wana hali yao. Sasa mimi niseme watukufu wa Islam, walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana jeshi la mbinguni na la ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala ana jeshi la mbinguni na ana jeshi la ardhini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayeweza kulijua jeshi la Mola wake isipokuwa ni yeye. Tumeona miongoni hao mwa nchi babe duniani Allah amewapa mtihani kama hiyo nchi ya Ufaransa yenye kupinga kweli kweli Uislamu kwa kiwango cha juu. Sio inapinga, wamemchora mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemchora kikatuni, kumdhalilisha mtume wetu sisi. Lini sisi tuliothubutu kuchora, yani kuchora labda la sangine tuseme Yesu si Mungu, alafu tukamchukua tukamchora kama kikatuni? Wapi? Hakuna. Au si Yesu tu, wale labda watu wanaoabudia labda ng'ombe, wanaoabudia labda moto, tukauchora tu hata moto wao, tukasema tukajaribu kudhihaki ule Mungu moto wao, tukachora kwenye gazeti, tukachora sehemu mbalimbali kudhihaki kwamba ule moto unaoabudia si Mungu. Wapi? Muislamu gani aliwahi kufanya jambo hilo? Kwamba Uislamu ni amani. Na ndio maana Waislamu wamekaa kimya, Waislamu wamekaa kwa utulivu. Si hayo tu, mengi yanafanyika, mengi yanafanyika. Watu wachoma Qur'ani, watu waikanyaga Qur'ani, watu wafanya kadha wa kadha. Hakuna Muislamu hata mmoja aliyenyanyua mdomo labda mpige hata kofi. Juzi tu nyinyi Waislamu wenyewe mlikuwa mashahidi. Mtu kule wapi Kilosa kaichukua Qur'ani akaichanachana, akaikanyaga chini, akaitemea na mate, lakini hakuna hata Muislamu mmoja aliyenyanyua labda hata kofi kwenda kumpiga huyu bwana, kisha tukaichana Qur'ani, kuonyesha kwamba Uislamu wetu sisi sio Uislamu kama namna watu vile wanavyousema Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, ndio maana ukaitwa neno Islam, neno salama, linatokana na neno salama, al-Islam, kusalimika. Sasa dini yenyewe inatokana na neno kusalimika. Sasa tena inakuwa Muislamu. Ukisikia bana huku watu wamelipua, watu wamepiga huku, alafu wao wanajinasibisha na Uislamu, au wanakuwa mara nyingine sio Waislamu, bali wanataka kuuchafua doa Uislamu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kwa kweli kinachoendelea pale Palestina, watu wa haki za binadamu wamekaa kimya, mataifa makubwa yamekaa kimya, lakini mimi ninasema walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana jeshi la mbinguni na la ardhini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu, hakuna anayefahamu jeshi la Mola wako, jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe ndo analifahamu jeshi lake. Anaweza kutumia mbu likawa jeshi, akatumia mnyama wa aina yoyote akawa jeshi, kama leo walivyotiwa mtihani mzito Ufaransa na kunguni. Yule ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonyesha ukubwa wake. Ni nchi ambayo ina madawa, ina kila kitu, ina nguvu yani nguvu ya kijeshi na kila kitu.
Lakini mpaka sasa hawakuweza kumdhibiti mdudu kunguni, la ilaha illallah, na madawa yote yanayopulizwa, lakini wameshindwa kumdhibiti. Hii inatakiwa wajifundishe na waone dhulma gani ambayo wanaoifanya. Kumchola Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, si jambo zuri. Mwenyezi Mungu yuwachukia. Mtu kavaa nikabu yake vizuri, unapiga marufuku, kwani mtu sikajistiri hijabu? Sasa hili ni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala, na bado Mwenyezi Mungu ataendelea kuleta jeshi zaidi ya hilo. Sasa watukufu wa Islam, sisi tunasema kwa ndugu zetu wa Palestina, wallahi hatuna cha kusema, hatuna cha kufanya zidi ya kuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhidi ya kuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kila mmoja kwa nafsi yake, kwa wakati wake, kwa taimu yake. Naam, tudumu na ule uradi ambao kipindi alipochukuliwa Nabii Ibrahim na wale watu ambao walitaka kumuua wakamtosa katika moto, basi Nabii Ibrahim alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu azza wa Jalla ndiye atakayekuwa mwakilishi wa hiki ambacho mnachokifanya. Lakini katika mtihani ule alitokea ndege mmoja alikopa akienda kuchukua maji, anachukua maji kwa mikono, kwa mdomo wake anadonoa, alikopa anakwenda juu anashushia tone katika ile eneo ambalo Nabii Ibrahim alikopo ameingizwa katika ule moto. Sasa anaulizwa yule ndege, wewe kindege, wewe mwenyewe tu ukiusogelea ule moto tu unaanza kuungua kabla moto ambao zilitafutwa kuni. Kwenye riwaya anasema kwa muda wa siku 40 zikawa zinatafutwa tu kuni, likatengenezwa handaki kubwa. Hata wao wenyewe katika kumtia Nabii Ibrahimu katika ule moto hawakuweza kusogea ile karibu, walitafuta kidude kama manati ili wamrushe tu ili aingie mle. Lakini Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema kuambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Lakini Nabii Ibrahim kipindi anafanya maandalizi ya kuingizwa katika ule moto alisoma maneno haya, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ndiye atakayekuwa mwakilishi wetu katika mwakilishi wangu katika hili jambo. Na sisi tuseme tudumu na dua tukiwa katika sijida zetu, tukiwa katika swala zetu, tukiwa katika qiyamul laili yetu, tudumuni kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, au hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu atutosheleze, Mwenyezi Mungu awe ni wakili wetu. Hatuna nguvu, wanyonge, hatuna lolote, tuna Mungu tu peka yake ambaye atakayeweza kutusaidia katika balaa hili. Watukufu wa Islamu, udhalimu siku zote ukikuta unafanyika kwa mtu fulani, wewe usifurahie. Hata vita inavyofanyika kwa nchi jirani usipige makofi, muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akuhifadhi. Akuhifadhi. Vita sio vitu vizuri. Watu wamekatiwa umeme, watu wameenda kupiga kwenye hospitali, subhanallah. Watu wamekatiwa maji, la ilaha illallah, watu hawana maji, watu hawana umeme, wanaishije? Na bado wanaendelea kuuliwa, subhanallah. Mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, tuseme tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio atakayekuwa wakili wa hili ambalo linaloendelea kuombea dua ndugu zetu hawa. Yule ndege alipoulizwa kwamba wewe kitone chako cha maji kinaweza kikazima moto huu wa Ibrahimu anayeunguzwa, lakini yule ndege alisema mimi naogopa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda niuliza, mtume wa Allah alikopo akichomwa, wewe ulichukua maamuzi gani kipindi mtume wa Allah anachomwa? Ulifanya harakati hipi kipindi mtume wa Allah anachomwa? Sasa mimi na wewe tupo hai, tunapumua, tunakwenda kusali kwa amani, kwa utulivu, hatubughudhiwi, twasoma Qur'ani, twatembea, twatafuta riziki. Basi sisi kwenye fursa hii ambayo Allah ametuneemesha nayo, basi mimi na wewe inabidi tuwaombee dua wenzetu waliokuwa katika mashakili. Si kule tu, tuombee dunia nzima watu waliokuwa katika mashakili. Tunasadikiwa kusema kwamba Tanzania sisi tupo katika tunu ya amani, mpaka dunia inafahamu hilo. Sasa hii tuliokuwa nayo sisi amani, basi sisi tuwaombee dua wenzetu waliokuwa katika mashaka mazito, hasa ndugu zetu Palestina, wapo kwenye balaa kubwa, mtihani mzito, mtihani ambao hakuna wa kuwanusuru kwa mtihani ule isipokuwa ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hasa watu wana mawe, watu jeshi lenyewe hawana, wanakwenda kupambana na watu wenye nguvu ya kidola, wenye nguvu ya kila kitu. Kuna nini hapo shekhe?
Hapo si kupambana, hapo ni kuuliwa tu. Labda itokee nusura na msaada tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa utukufu wake, kwa mapenzi yake, kwa ihsani yake, awastiri ndugu zetu, kwa sababu ndani ya Palestina Wakristo pia wamo mle. Sio kwamba watakayekufa mle ni Waislamu, hapana. Kuna Wakristo, kuna kanisa mle ndani ya Palestina. Kuna Wakristo ambao wanaabudu ibada zao wako mle. Ina maana hii ikienda mle sio kwamba labda inawashughulikia tu Waislamu, la, inawashughulikia viumbe wote. Sisi dua zetu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape nusura wakazi wa Palestina bila kujali kwamba mle ndani kuna nani, kuna muabudia moto, kuna muabudia jua, kuna muabudia nani. Lengo ni watu. Mwenyezi Mungu awape salama. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Sina la ziada, tudumuni na uradi huu kwenye sala zetu, tukitembea manjiani. Ulikuwa si muda tena huu ya watu sisi kusherekea kwa mambo yetu mbalimbali. Ilikuwa ni muda wa kuumia, wa kuhuzunika. Ilikuwa muda huu watu kufikiria vipi ndugu zetu, kufanya dua maalumu, kumwelekea Allah Subhana. Sio kuongea tu, na kufanya dua na ikuume katika nafsi yako. Naam, mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.